Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amewahimiza walimu kuwaruhusu wanafunzi ambao waliringwa mimba wakati wa likizo ya korona wahudhurie masomo ili kuwezesha kuendeleza ndoto yao maishani. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala anaarifu zaidi.
Kamishna huyo ambaye alikuwa akihutubia wenyeji wa Busia wakati wa hafla ya kusherehekea siku ya mashujaa katika chuo cha Anuai cha Nambale, ameelezea kusikitishwa kuwa janga la korona limechangia kwa idadi kubwa ya wasichana kudungwa mimba, hali ambayo huenda ikaathiri masomo yao, huku akisisitiza kuwa ni sharti wapewe fursa ya kuendelea na elimu.
Shule zimefunguliwa kwa awamu. Kwa sasa tunao wanafunzi wa kidato cha 4, wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa darasa la 4. Ni jukumu la mzazi amtafutie mtoto wake ile mask, ndipo akiingia darasani awe naye. Tunaomba walimu wetu, kwa sababu kuna wasichana wengine shetani aliwajaribu, aliwapa mtihani, wakapashikwa mimba. Wawakubali warejee shuleni ili siku za usoni wakawa mashujaa kama vile Mekatilili wa Menza. Tukisema wakae nyumbani na kulea vitoto, utakuta wamepoteza nafasi ya kujijenga kimaisha.
Aidha, Kamishna Kanyiri ameelezea kusikitishwa na ongezeko la visa vya ajali katika kaunti ya Busia ambazo husababishwa na uendeshaji wa pikipiki, haswa vijana wenye umri mdogo ambao hawana ufahamu wa sheria za barabarani. Kanyiri amewahimiza viongozi wa miungano ya wahudumu wa bodaboda kudhibiti swala hilo, mbali na kuhakikisha kuwa wale ambao wanahudumu kama bodaboda wana leseni na wanafuata maagizo ipasavyo.
Twashukuru kazi nzuri watu wetu wa bodaboda wanafanya, na tunashukuru wale wamewekeza kwa hiyo sekta. Lakini tusifichane, wakati shule zimefungwa, watoto wengine wamepewa bodaboda wanaendesha bila leseni pasipo kufahamu. Tafadhali boda na biashara hiyo ifanywe na watu wazima 18 years, wamesomea hiyo kazi, waona wamehitimu na wanajua kuheshimu wengine wanaotumia barabara. Kwa wiki zilizopita mbili tumepoteza watoto hapa, mwingine naye mwenye matatu amegonga watoto wamemaliza. Siku hiyo tumepoteza watu 6. Haishi wiki kwa ripoti tunazopata bila sisi kupoteza watu 5, watu 8. Wakati mwingi tunawaraumu, lakini pia kuna waendeshaji magari wanakimbiza ni kana kwamba wako safari rally.
Wakati huo huo, Kamishna Kanyiri amewahimiza wenyeji wa Busia kutopuuza masharti ya Wizara ya Afya kuhusu kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ili kuzuia virusi hivyo kuendelea kusambaa.
Ugonjwa upo na serikali imependekeza tuvae mask ikiwa tumetangamana na wengi, social distancing. Mahali pa pombe baa zimefunguliwa, lakini haikumaanisha tutupe tahadhari zetu. Tumefikia awamu ya pili ambapo pigo litakuwa kubwa. Tushawapoteza watu maalum katika hii kaunti yetu. Kuna bishop mmoja upande wa Teso North, kuna yule shujaa wetu mwigizaji maalum Papa Shirandula, hili janga likamchukua. Ikiwa hukuamini, basi itakuwa bora uamini huu ugonjwa upo, na hivyo basi tufuate maelekezi ya Wizara ya Afya. Kuwa tahadhari, manake hatari ipo. Huu ugonjwa hauna dawa, hauna tiba, hauna chanjo.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amekosoa baadhi ya wanasiasa ambao wanapinga kila miradi ya maendeleo inayopendekezwa na serikali kunufaisha wenyeji, hali inayopelekea kaunti hiyo kusalia nyuma.
Lengo letu hasa ni kuona kwamba kuna maendeleo inafanyika Busia, sio siasa. Tumekuwa na siasa mbaya hapo nyuma. Ile President Moi alitupatia factory ya miwa na budget yote kila mwaka, lakini baada ya miaka karibu 6 hata factory moja haikujengwa. Hiyo shamba ikabaki tu hivyo. Kibaki akakuja akatupatia MTC, mwenyewe akakuja president. Hiyo MTC haikufanyika. Na miradi zingine mingi ambayo serikali juzi tumepatiwa na Uhuru Kenyatta airstrip, akasema tuweke kwa Nangina tukingoja kujenga airport hapa na Seo. Wengine wakakataa. Tumekuwa na siasa mbaya kwa muda mrefu. Ile naomba tu viongozi ambao wako, tukiwa tumepatiwa mradi, Tukubaliane na serikali na tuendelee.
Kuhusu Wakenya ambao wanapaswa kupewa tuzo la kuwa mashujaa hapa nchini, mbunge wa Nambale John Sakwa Bunyasi amekosoa serikali kwa kupuuza watu ambao wamejitolea kuhudumia taifa hili kwa njia moja au nyingine, na badala yake kuwatuza watu ambao hawana mchango wowote.
Leo tufikirie mambo ya ushujaa. Na mimi sikubaliani kwamba kila mmoja wetu ni shujaa. Hayo sikubali hata kidogo. Tukifanya hivyo itakuwa kuna haja ya kufikiria ushujaa ni nini. Ushujaa lazima uwe mtu ambaye anajitolea, ufanya yale ambayo hungalifanya. Kuna wana wazee wengi hasa hapa Nambale, lakini najua iko kila pahali hapa Busia, grandmothers ambao wanalinda wajukuu, wamefiwa watoto wao wote, na hao ndio wanalinda wajukuu. Na mimi ningependa kwamba kwa definition ya ushujaa tusiwe, let us not try and be nice to everybody. We need a definition ambao shujaa atakuwa ni nani, ndio when we come down to select, wana select wale ambao wanastahili kuipata. Sio kwamba wewe ukiuza githeri ama ukila kwa barabara wewe ni shujaa. Hiyo watu wameirudia mara nyingi sana. Let us be serious. Tuna shujaa baina yetu. Who are they?
Licha ya sherehe hii kufanyika kote nchini, lakini Wakenya wengi wanasema kwamba hawaoni la kujivunia, huku wakitoa changamoto kwa serikali kutafuta mbinu ambazo zitawafanya kufurahia, haswa vijana kupata ajira. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wahisani kupitia mtandao wa kijamii.